David leo. Sasa mimi nawaambia, mimi nasemanga ukweli kila siku, si ndio? Gachagua hata hafai kukanyaga hii nchi ya
Ni mbaya.
Kama unajua upendi hii nchi, wewe pigia Gachagua makofi. Ndio hiyo. Pigia Gachagua makofi.
We, kelele bana.
Na najua mnapiga makofi kwa sababu Gachagua akikuja akanyage hapa, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kulia.
Wapi?
Wacha niwaeleze vile mtakuwa wa kwanza kulia.
Wapi?
Mnauliza wapi?
Wewe utakuwa wapi?
Si kesho anaingia. Kesho kuna maandamano.
Wapi?
Si ndio? Wacha niwaambie.
Wapi? Wapi?
Kesho mtaanza kulia mmepoteza watoto wenu.
Wapi?
Kesho mtaanza kulia risasi.
Wapi? Hadi serikali inaua watu.
Tunapiga miguu kesho.
Serikali. Serikali ndio inaua.
Tunafungua kesho kupiga miguu.
Kesho mtaanza kulia watoto wanakufa.
Hadi serikali. Imagine. Wako. Na wakati hakuua kulikuwa kuzuri.
Ninawaambia kesho mtaanza kulia ushuru inapanda. Kwa sababu ngoja usikie, ngoja nikueleze.
Kwani Gachagua ndo anapandisha ushuru?
Tunaharibu hizi clip.
Simutulie.
Imagine hatuna clip ingine.
Gachagua anapandisha ushuru. Wewe nani? Unajua hapa tuko kwa media, tafadhali. Acha huyo aongee.
Usiniambie ninyamaze. Mimi hakuna siku nitanyamaza. Na nakwambia Gachagua amekosea. Makosa ya kwanza ni kutoka hapa kwa nchi yetu kwenda kutangaza siri zetu kwa nchi zingine.
Hiyo ndio makosa na ni ukweli.
Hiyo ni makosa ya kwanza kubwa sana.
Kulingana na wewe.
Kwenda kutangaza president wetu huko ni one term. Hiyo si makosa.
Makosa
Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Kwenda kutoboa siri ya nchi yako nchi ingine ukiwa hapa.
maji
Tunasema rais wa Kenya ni mubaya aende one term. Na wewe ulienda quarter term.
ati ananuka.
Nani hapo mjinga? Kwa hivyo mimi nawaambia, na mimi unajua mimi siwadanganyangi. Na kutetea serikali ni rahisi. Number one, Gachagua kesho akikuja, piga makofi kwa sababu wewe utaenda kuomboleza. Sikudanganyi. Wacha akuje kesho.
Hata afai akuje.
Utaona vijana watatu, umesema kesho barabara zinafungwa. Mfunge, nyinyi mtafunga. Na kesho hapo Murkomen na askari pia sisi tunawangoja.
Miguu.
Hamtatuharibia hii nchi, my friend.
Niko na swali, Speaker.
Swali utauliza, tulia.
Raila Amolo Odinga tulimwendeanga airport, tukampeleka Kamukunji. So mbona naomba mtulie watu wa serikali.
Gachagua ni nani?
Mbona hiyo wakati tukiendea Raila Amolo Odinga hamkujua ya kwamba Wakenya tutalia? Swali la pili, umetuambia hapa kwa floor ati Gachagua akikuja Kenya ushuru itaanza kupanda. Ni Gachagua ndo huwa anapandisha ushuru ya Kenya na anapandisha kama nani?
Anaharibu uchumi.
Okay, ile issue tulikuwa nayo.